Na hapa niwaambie, hasa sisi vijana tunaoshughulika na mambo ya ilmu. Jana nimewaambia kule, mwanadamu anapokuwa duniani, shughuli mama anatakiwa kushughulika nazo ni ngapi? Mbili tu. Vijana mupo? Nyi wazee mnatakiwa mrekodi tu, habari zimeisha, hamna jambo. Mwanadamu kijana akiwa duniani, shughuli kuu za kuhangaika nazo ni ngapi? Mbili. Shughuli ya kwanza kushughulikia, kuipambania dini, kusoma, kusomesha, kusikiliza mawaidha, kutoa mawaidha. Hizo zote ni yani jumla ni dude moja kubwa dini. Hiyo ndo shughuli ya kwanza ukiwa kijana. Shughuli ya pili, kujenga nchi yako, ni jukumu letu. Tunaposema kujenga nchi, kuanzia kutafuta hela. Wewe ukuambiwa uweshe usitafute hela, shehe naye apewe. Oh, unamwalika mtu anatoka hapa anakwenda kule wapi huko wanaita wapi kule tulipotoka Misungwi. Shehe kavunja mambo yake, una ndoa ya mwanao Misungwi, unamuweka, ukimaliza inshallah shehe atakulipa. Kwanza hela. Semeni mashehe, dua ni kitu cha pili. Mungu kataja kitu cha kwanza, Mtume kasema kitu cha kwanza tulipane, dua mbele. Sheikh Malekela Habib, kwanza hela. Mtume anawaambia maswahaba, man asda ilaikum ma'rufa. Sikiliza lugha ya Mtume, fa hiyo fa ndio imaliza kila kitu hiyo, haikuja tu hapo imekaa kaa. Aliyekufanyieni jema fa mara moja, huyo mtu mlipeni kwanza, alipwe. Dua lini? Fa illam tajidu, sharti hiyo eh? Fa illam tajidu ma tukafiunahu, mukikosa hamna cha kumlipa, ndio fadula, yani spare tire ndio dua, ndio dini inavyotaka, kwa sababu kutafuta hela ni sehemu katika maisha, na ujana ndio kila kitu. Kwenye ujana tusome, tusomeshe, tutafute watoto kwenye ujana. Na ndio maana hakuna mzee aliambiwa aoe. Soma Qur'ani, soma hadithi, huwezi kuona mzee anaambiwa kaoe, hamna.